So the Nairobi County government has today begun a crackdown on illegal LPG plants operating in residential areas. Nairobi Governor Johnson Sakaja has announced the closure of 10 illegal gas filling plants in Nairobi operating in the residential area. Speaking in Dagoretti South constituency during the groundbreaking ceremony for the construction of 245 million shilling Mutuini Market, Sakaja said the closure is targeting 100 gas plants that have been operating against the law. The move follows last week's blast or explosion in Embakasi that so far has claimed 7 lives.
Tumesema gas ambayo iko kwa ma estates, gas refilling zote zifungwe. Leo najua mmefunga ngapi, County Secretary? 10. 10 of those plants have been closed today, of those refilling plants, and we're going to close, we estimate there are about 100 in Nairobi. Lazima tutazifunga zote. Hiyo kazi mfanye kwa eneo ambayo inahitajika, sio pale watu wanaishi. Tumekubaliana na EPRA 200 meters radius from a residential place. Hakuna. Jameni, kuna njia ya kutafuta pesa, lakini pahali tunaweka maisha ya wananchi kwa hatari, tafadhali tusikubali. Na wananchi mtusaidie. Leo asubuhi nikiwa kwa redio nimeona mtu amenitumia ujumbe akanieleza kule Buruburu kuna mtu ako na hiyo gas filling ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba extension. Gas filling, si ati gas ati kuuza cylinder, kujaza. Sasa nyumba Buruburu ikalipuka, watu wangapi watakufa?
Well, I hope they move.